Yes, star wa muziki nchini Tanzania anafahamika kama Harmonize ambaye sasa hivi ana ngoma yake ina hit sana, inafanya vizuri sana yani, inaitwa Single Again. Nyimbo moja ambayo inapendwa na watu wengi na of course ni nyimbo ambayo inagusa watu wengi. Kuna wengine ambao wako kwenye mahusiano alafu then wameacha hayo mahusiano, kwa hiyo wako single. Walikuwa double, sasa hivi wako single again, ni wako single tena. Sasa msanii huyo maarufu star kutoka Tanzania ambaye ana hit song hizo kadhaa, lakini hiyo imekuwa ambayo inafanya vizuri zaidi kwa sababu ndio nyimbo ya mwisho kuitoa. Amesema kwamba atatoa nyimbo nyingine mpaka atakapopata mpenzi mwingine. Yaani kudrop nyimbo mpya ni mpaka pale atakapopata mpenzi mwingine. Na amesema of course atapata mpenzi mwingine kwa sababu yeye bado ni handsome, bado mtoto mdogo. Kwa hiyo atapata mtu tu na hawezi kuwa single milele. Kwa hiyo atapata mtu. Na tutarajie pia itakuwa ni bonge moja la ngoma ambalo litafuata akiwa na mtu, kwa maana yake utulivu utakuwa ni wa kutosha. Sasa hivi kalalamika kwamba ni single, lakini baada ya kumpata mpenzi basi atatulia na imani atatoa kitu kizuri, atatoka kwenye stress na vitu kama hivyo. Hii ni EMP Digital, kwa taarifa zaidi kana sisi karibu zaidi kwa kusubscribe, lakini unaruhusiwa kudrop comment yoyote kuhusiana na hiki juu ya Harmonize kuachia ngoma mpya mpaka atakapopata mpenzi mpya. Wewe unahisi ni swala jema mpaka atakapopata mpenzi mpya, na je asipopata itakuwaje? Basi upande wako wa comment ni wa kwako huo, ujiachie kabisa, wewe drop comment yoyote kuhusiana na Harmonize kwamba atadrop nyimbo mpya endapo atapata mpenzi mpya. Kama nilivyokuambia, hii ni EMP Digital. Kukaa karibu na sisi zaidi ni kusubscribe, lakini nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia EMP Digital. Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao tunawaheshimu sana na kuwathamini sana. Lakini vile vile pia unaruhusiwa kushare linki, kushare taarifa hizi kwa rafiki yako ama kwa mtu yeyote, ili kuwavuta na wenzio katika ulimwengu wa kidijitali, kukaa karibu na sisi zaidi kwa kupata taarifa mbalimbali za entertainment na taarifa nyingine nyingi.